Wote nawashukuru, nawashukuru wote bila kubagua mtoto hata mmoja. Lakini yeye sana. Kwa kweli sema asante, asante, asante sana.
Jamani, makofi kwake tafadhali.
Tazungumza maneno mawili tu kwa sababu mengi waliyapata kwenye semina zao za ndoa. Beatrice, kesho utaambiwa na Mwenyezi Mungu kwa kupitia kwa padri. Kwanza kabla ya yote, ukiyaishi maneno haya mawili nataka kusema. Moja, uwe mvumilivu. Pili, uwe mwaminifu. Ukizishika mlizo utapata shahada zaidi ya ile uliyoipata ukiwa Yudo Dodoma. Kesho Mwenyezi Mungu kwa kupitia kwa padri atakwambia hivi: muheshimu mume wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote na kwa akili yako yote. Ukiyatimiza hayo utakuwa sawa na yule mwanamke hodari kumfurahisha mumewe, naye atakuwa na amani katika maisha yake siku zote. Hata yeye ataambiwa kwamba mpende mke wako kwa moyo wako wote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Hizo mkizishika mtaishi vizuri na mtapata tuzo mbinguni. Mkisema sote, wewe na mchumba wako, nasemeni asante. Mungu awabariki sana.
Jamani, makofi. Aya. Asante sana. Msemaji wa familia upande wa bwana harusi wetu mtarajiwa, tafadhali karibu kwa ajili ya neno la kushukuru na la pongezi. Karibu sana. Studio, tafadhali naomba mwenyewe. Makofi. Haya. Asante. Studio, shika. Shika kidogo. Baba, maneno mengi utakuwa nayo kesho wewe. Leo ni haya mawili tu. Kushukuru na kuwapongeza. Nyongeza sasa kuwakaribisha. Kama una nafasi yao kule kuwakaribisha. Karibu sana mzee.
Kristo,
Tumaini letu.
mimi kwa kweli kama kiongozi aliyonielekeza kwa leo, sio nafasi yangu ya kuongea mengi, ila tu nampongeza Chamu, ameongea maneno mazuri kwa kuhusia watoto wetu ili waweze kuishi kwa amani. Nasema Chamu, ongea sana kwa kauli yako nzuri, Mungu akubariki sana.
Amen.
La mwisho nasema tu kwamba kwa vijana wetu neno la Mungu wasiliache kamwe katika maisha yao mpaka uzeeni mwao.
Amen.
Basi bila kupoteza muda, naona yangu ni hayo tu, kesho ndio nitaongea zaidi.
Asante sana.